Na hivyo ndugu msikilizaji, hata nilikwambia kwamba sitokuwa peke yangu katika mjengo, nitakuwa na wasanii wengi kabisa, na hivyo utakwenda kusikiliza wasanii kutoka hapo Burundi. Na leo tumeenda tena kupokea ugeni, ni siku nyingi sana ambao ulienda kusikia sauti za msanii wako. Nikitaka kusema Ngoma Music utamalizia peke yako, itakuwaje? Da, mko nami Bernard Mone Pelelo, ukitaka kuniita Bernard ni jina langu, utakuwa bado hujakosea. Na wasanii wawili ambao wameshaingia kwenye mjengo hapa na watakwenda kujitambulisha. Anaitwa nani mmoja baada ya mwingine.
Ngoma Music. Ni Rogatien Mwanamboka. Ya Zabui, ya Zabui.
Mbondo Sound Records.
Kwa michezo ya chumbani hana tu afanye nini, yani hile vurugushani kanipatia ramani katamu kama koranje kanifanyia machelenchi saka nipe pressure napenda nipe penzi na mimi nije kwa maisha na kwake misi chomoki paka benzi ninikishe wanapenda wakushike penzi lako nilikose hilo penzi la kibembe lazima nache uzembe. Umeniweza kiuhakika bado papasa na huu mapenzi gonjwa na mimi kwako suluhu, umenifanya nisahau yote walioniumiza, mizigo yote alinipa, lakini kwako katu achani
Labda tuanze kwake kijana hapa mtanashati ambaye anapendeza bana. Nikimwangalia hivi mzungu, ingekuwa video ungesema da, Baraka kumekucha, wazungu wanaanza kuimba. Bro vipi?
Poa poa bro.
Inakuwaje bro?
Fresh.
Bana, siku nyingi nilikuona siku moja hivi au kwenye kipindi kimoja hivi.
Sijui kabisa.
Labda unaweza kujitambulisha sana kwa jina lako.
Ya, naitwa Rogatien Mwanamboka.
Rogatien Mwanamboka.
Ndio.
Labda umeshawaambia wasikilizaji zaidi sana kufuatana na yeye Mwanamboka, mtoto wa mjini, si ndio?
Ndio.
Yeah. Huyo bana, huyo ndo Rogatien Mwanamboka ambaye ni msanii wa Baraka Flavor, lakini anafanyizia kazi zake hapo Bukavu. Na tuko na kijana mwingine hapa. Bro vipi?
Poa kabisa.
Bana, sauti kama ya kidume ambaye ameshakomaa hivi bro.
Yeah.
Yaani wewe kabisa umeshakomalia. Mbona nikikuangalia kama kijana mdogo sana?
Ndio.
Unaitwa nani?
Yes a boy.
Bana, nishakusikia sehemu hivi wewe. Muziki wa Baraka Flavor au tuseme Bukavu na wewe?
Baraka Flavor.
Baraka Flavor. Unafanyia kazi zako hapa tu nyumbani Baraka au unatoka toka kama mwenzako Mwanamboka hapa?
No, nafanyia hapa hapa hivi.
Yeah. Na unapatikana katika kundi gani zaidi?
Ngoma Music.
Ngoma Music. Bana, natumaini kabisa utasikiliza kwanza burudani kutoka upande wa pili yake Rogatien Mwanamboka. Utasema ni peke yake au nini? Ni kundi bro. Tuko nao siku ya leo kabisa kwenye mjengo wetu wa 93.0 FM. Sitokuima uondo zaidi sana, sikiliza kwanza burudani ya kundi hii, alafu tutakuja tena kurudi kwenye mjengo wetu huku tukipiga story 1 2 3 kufuatana na kazi zetu za DTG na wasanii.
Katoto kazuri kameniweza, kameniweza. Nikafiche wapi Uganda Kongo. Mesha nyenyesha mojo za kwela. Kutwa kucha kanigande mgongo. Tushafanana, tushafanana, shafanana na na. Tunapenda, tunapendana, tunapendana, napendana na na. Ninja, ninja, wendo alakademu nika ninja, nika ninja, kwa mapenzi nika ninja, ninja, anayonipa mimi ona kwangu mimi alakademu nika ninja, sana. My orange, chunga, my orange, chunga, my orange, mara lam lam, my orange, lam lam lam, my orange, you are my orange, my orange, oh, my orange, wangu chunga. Na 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 na,
Natumaini ndugu msikilizaji ushatoka kusikiliza burudani hiyo nzuri zaidi sana yake Rogatien Mwanamboka kama vile mkurugenzi wa kundi hii ya ambayo tuko nayo zaidi sana. Labda bro, siku nyingi sana utatuambia safari ya wapi tena?
Burundi, Bukavu, ça va.
Burundi, Bukavu. Sasa labda mashabiki zako siku hizi wanaanza kulalama zaidi sana kufuatana na hali ya kusema kwamba wewe si msanii wa Baraka Flavor, maana unaenda kufanya kazi zako tu Bukavu na kila kitu kinakuwa Bukavu. Ukija Baraka ni kama vile unatembea tu narudi. Labda unaweza kuambia kitu gani, maana leo wamekuona katika mji wa Baraka hivi.
Mimi ni msanii wa Baraka Flavor na kule Bukavu natambulisha mziki wetu wa Baraka Flavor. Ndio maana leo niko hapa Baraka kwa sababu Niko msanii wa Baraka, ndio.
Na kama unakuja Baraka, ulikuja kwa sababu ya mziki au umekuja kwa sababu ya mapasho yako tu binafsi?
Mimi hapa cha kwanza nimekuja kwa sababu ya mziki, kujitambulisha, kuona viongozi wa Baraka Flavor, kuona viongozi ambao wanatambulisha mziki wetu na kuona pia wasanii ambao wanatambulisha mziki wetu kabisa usikike mbali, ndio hivyo.
Twende labda kiupande wa Yazaboy. Yazaboy tuliwahi kukusikia zaidi sana na tulikuwa bado hatujakuona live na leo tumekuona live. Tungependa tusikie kwanza ulianza mziki wakati gani? Sasa hivi wewe tukuite underground au tukuite superstar wa mziki wa Baraka Flava?
Yeah, mi naweza nikasema kwamba mi mniite bado chipukizi, lakini si unajua chipukizi ndo anageukaga baba siku zote. Na mimi bado naanza kweli, naanza na mziki, na sio kwamba naanza eti kwamba nilianza hivi kisasa. Nilianza mziki tangu ningali mtoto na miaka 10 nikaanza mziki. Yeah, lakini bado nilikuwa sijafika yani redioni nifanye interview, nilikuwa bado sijitambulishi sana sana, ila nilivyokutana na Rogatien Mwanamboka nikaingia kwenye gundi ya Ngoma Music, na kwa leo sasa siku zote hata mitandaoni YouTube wapi unaweza ukanitafuta, unaweza ukanipata. Yeah, ndio hivyo.
Na unafanya staili gani zaidi sana ya kuimba?
Yeah, mi nafanya R&B, fanya R&B.
Na kwa nini ulitaka kuchagua zaidi sana R&B?
Yeah, mi nimeanza na hip hop zamani sana ningali mdogo, lakini kwa sasa nikaona bora nibadilishe. Yani nilitakaga tu nibadilishe tu, nilijisikiaga tu nibadilishe.
Na ni kitu gani zaidi sana kilichokufanya ubadilishe? Maana hip hop ndio ilikuwa kama vile destiny yako zaidi sana ya muziki.
Yeah, nilipenda tu, nilijisikia tu.
Na unajua kuna kitu ambacho kinasababisha msanii kubadili kitu, labda ulienda kuona hamna mafanikio yoyote, R&B ndio inakufanya wewe kujulikana zaidi.
No, so hivyo niliona nikifanya mziki wa R&B itapendeza sana.
Labda Rogatien, Ngoma Music watu wangependa kuijua zaidi sana. Ngoma Music inataka kumaanisha nini? Maana wewe ndo mwanzilishi zaidi sana wa Ngoma Music.
Ya, asante sana bwana mtangazaji. Ngoma Music. Ngoma Music ni kundi ambalo donc village yangu inaitwa Ngoma pembeni na Kazimia.
Nguma.
Ngoma mbele ya Kazimia ndio. Ndo nikaona ndo ambapo baba ametokea. Donc ndo kwenye babangu ametokea kule, amekulia kule, ya ndo Ngoma Music.
Yeah. Na lakini tukiangalia zaidi sana umeita Ngoma Music. Ngoma tunajua ile ni ile ya kucheza. Huenda labda ungesema Nguma Music, lakini ulienda sema Ngoma Music. Ni kama vile tena umeificha hivi hiyo Nguma Music.
Nikisema Ngoma Music haiwezi kapendeza, nikaona acha tu ikue Ngoma Music, maana watu watalewa kama Mubembe anasema, akisema Ngoma Music anamaanisha ile Ngoma Music ya kule Kazimia, ndio.
Yeah. Na sasa hivi una wasanii wangapi?
Na sanii tu moja tu ambaye ni Yazaboy.
Yeah. Na kwa nini unataka kumchagua Yazaboy na ni wasanii wengi Baraka ambao wanapatikana hapa, machipukizi wapo? Na ni kitu gani ambacho ulienda kukiona kwake Yazaboy?
Kwanza Yazaboy ana kipaji, jamaa ni sauti kabisa inanikosha.
Yeah.
Ya, ana sauti kabisa nyororo kama nyoka kama sijui nini.
I say.
Ya.
Basi unafanya naye kazi kivipi? Wewe unapatikana Bukavu, yeye anapatikana Baraka. Connection gani ambayo ikoje hapo, mnaenda kufanya kazi pamoja?
Connection zipo kabisa, zipo nyingi, simu ipo, tunaongea, ila connection ipo ndio.
Na akitaka kurekodi na wewe anafanyaje? Maana au wewe ukitaka kurekodi naye labda vile featuring inakuwaje?
Tunatumia na audio. Donc yeah.
Yeah. Yani huyu anarekodi huku na wewe unarekodi kule, mnatumiana. Alafu na mix wapi sasa?
Na mix Bukavu tu.
Na kwa nini upende Bukavu bro, naye anafanya Baraka, kwa nini wasimix Baraka bro?
Bro, unajua mziki wa Baraka hapa kumix vile donc mu distance pardon. Yeah. Ni mbaya sana, ila acha ende tu Bukavu. Bukavu ni pazuri sana, ambao wale wanafanya, kuna madiji ambao wanafanya vile, wanafanya mambo mazuri kabisa kwa kufanya mziki uwe kabisa ma distance ya vile.
Yeah. Na twende kwanza ya Yazaboy. Ni kitu gani ulienda kukiona zaidi sana kwenye Ngoma Music zaidi sana ambayo tuko nayo siku ya leo? Wameshatufafanulia wazi kupitia Ngoma Music. Na inaonekana kwamba ni village yake kwa baba yake alikozaliwa zaidi sana. Ni kitu gani kilichokufurahisha zaidi sana na ukaingia kwenye Ngoma Music?
Ngoma Music ni gundi na ni gundi la kuimba, na nikisema tu kwamba niangalie tu kwamba ni village yao, sasa hapo kunakuwa nini? Hakuna faida. Yani mimi alipokuja kunichukua Rogatien, sababu Rogatien tulikuwa tunaongea naye kwenye WhatsApp, yeah, kawahi kumtumia nyimbo zangu afu akazifurahia, tulikuwa na connection hivyo, afu akaniambia 1 2 3, yani yeye alikutania na gundi yake, afu kaniambia eti kwamba niingie. Yeah, na mimi nilikuwa bado sina gundi, Nilikuwa mwenyewe, unaona. Afu yeye Rogatien Mwanamboka inaonekana kweli ana uwezo kidogo, anaweza kanipush mbele. Afu na mimi nikaona basi niingie hivyo, unaona.
Yeah. Na siku zote mtu akiwa katika kundi zaidi sana anategemea kusaini mkataba, na mkataba wako ulisaini wapi? Maana kwa sasa hivi ukitaka kusaini mkataba ni lazima Baraka Flava iwe pale, viongozi wa serikali wawe pale, na inaonekana wazi, maana tulienda kuangalia gisi walivyofanya watu wa WW Company pale Meladen Club, walisaini Queen Solange pamoja na Go Ring Jemedari. Serikali ilikuwa pale pamoja na viongozi wa Baraka Flava. Sasa hii mikataba yenu ninyi mnaenda kuifanyia wapi na ilikuwa wakati gani na mikataba ikoje zaidi?
Yeah, mikataba tulifanya, lakini hatukufanya kwa kushirikisha Baraka Flava ama hatukushirikisha serikali ama nini na nini. Lakini mkataba tulifanya kwa karatasi na kalamu basi.
Na karatasi na kalamu labda ilishia wapi zaidi sana upande wako?
Yeah, anayo Rogatien.
Rogatien Mwanamboka kama vile manaja wako yeye naye. Sasa kufuatana mambo ya fujo ikitokea hivi labda mmekorogana ninyi wawili itakuwaje bro?
Hayo ni ya Mungu.
Hayo ya Mungu, labda inawezekana siku moja labda kitu hicho kinatokea, maana Harmonize sasa hivi hayupo Konde Gang, unaona hayupo kwenye WCB. Na tukiangalia katika mji wetu wa Baraka kulikuwepo Chinese, ni msanii wa Baraka Flava alikuwa akitumikia kwenye kundi ya Bombes Music, sasa hivi hayupo na alitoka kufuatana na hali hiyo kwa sababu kulikuwepo kutokuelewana, unaona kama vitu hivyo, na vurugu sasa hivi inaendelea na inaendelea zaidi sana kuonekana. Haoni kama hauna sehemu ya kwenda bro, maana hakuna karatasi ya serikali pamoja na viongozi wa Baraka Flava.
Yaani hapo ya mimi sina cha kusema sababu.
Guda sana ndugu msikilizaji, tuko kwenye kipindi cha DTG na wasanii na tuko naye Rogatien Mwanamboka pamoja na Yaza Boy kama vile msanii ambaye anatumikia kwenye Ngoma Music. Rogatien, unawezaje kumsajili zaidi sana msanii na wakati wewe bado unahitaji na wewe kusapotiwa?
Kwa michezo ya tafani hanajua fanye nini, yani hile vurugushani kanipatia ramani katamu kama koranje kanifanya machelenti taka nipe pressure napenda nipe penzi na mimi nije kwa maisha na kwake misi chomoki paka penzi linikishe wanapenda wakashike penzi lako nilikose puto penzi la kidembe lazima lacha tuseme.
Kama gisi nilivyosema mwanzo kwamba Yaza Boy ana kipaji na nikamchukua kabisa Yaza Boy kwa maana sauti yake inanikosha. Kuhusu mkataba tulifanya, lakini sio mpaka picha au tushiriki kama gisi alivyosema pale tushiriki serikali, hapana. Mkataba tulifanya, na akipenda atoke, aweze akatoka tu, aweze akatoka, atoke nini, aweze akatoka.
Labda mambo ya kipesa hivi ikoje, malipo na wakati na wewe bado unatafuta management vitu kama hivyo.
Kwanza niseme Ngoma Music ina management. Yeah, ina management. Ila mimi ndo CEO, iko sababu ile WCB Diamond ana management na yeye ndo CEO, na mimi niko na management na mimi ndo CEO wa Ngoma Music.
Yeah.
Pia tuna management, Ngoma Music ina management.
Na msanii siku zote anategemea kupata pesa, labda kuikizi mahitaji, akiingia location, mavazi, vitu kama hivyo. Labda kiupande wako unaweza kusema nini?
T-shirt za Ngoma Music zipo tayari Bukavu, zitakuwa tayari mwezi wa 11 hivi hapa Baraka. Na kuhusu kipato cha mavazi au pesa kwa msanii, sio kila msanii ambaye anapata pesa, sio kila msanii ambaye anapata mahitaji ya mafanikio.
Yeah.
Yeah, ila ukienda kushow ndo tunapata ile kidogo.
Yeah.
Ndio.
Yaani mikataba yenu ninyi sio kulipwa kwa mwezi bali ni kulipwa kwa show.
Ndio, hata ndio kabisa.
Na tukiangalia hizo show unazifanyaje? Maana wewe unapatikana Bukavu, yeye yuko hapa Baraka, anasonta hivyo, presentation zaidi sana ya kwenda kufanya kazi kwenye show za watu wengine inakuwaje zaidi sana? Lau ulimpatia ruhusa gani ya yeye kujibeba peke yake akiwa hapa Baraka?
Kwanza niseme tuna hapa mimi nakuja kutambulisha mziki wangu, pia mziki wa Ngoma Music, pia na mziki wa Yaza Boy, tunakuja kujitambulisha hapa. Na nilikuwa na president wa Baraka Flava, tuliongea mengi sana kabisa kuhusu mziki wangu na kundi langu. Aniambia mambo machache machache ambayo nitayafuata na nitafuata mambo tu. Nikiwa Bukavu itakuwa bien. Yeah.
Na sasa hivi una malengo gani zaidi sana na kundi lako?
Kundi langu nina malengo ya kuyafikisha mbali, itafika mbali naamini inshallah itafika mbali kabisa, na Yaza Boy tutafika mbali sana kabisa, asijali hata kidogo.
Yeah. Labda Yaza Boy unasikia gisi anavyozungumza zaidi sana CEO wako ambaye ni Rogatien Mwanamboka, umemsikia gisi alivyozungumza kwamba mtafika mbali. Hivi unafikiria kwamba katika kundi utaendelea kubaki peke yako zaidi sana kuifanyizia kazi? Maana haoni kama utakuwa na kazi kubwa ya kufanyia kundi kwa kazi zote zile za show, kufanya presentation ya kundi yako, mazungumzo, mazawadi kwenye makundi mengine. Haoni kama utakuwa na kazi kubwa? Je, utaweza peke yako kwenye kundi ya Ngoma Music?
Mimi hayo kabisa mimi siwezi nikapanga, ni mwenyewe Rogatien ambaye anaweza kapanga kama anaweza kasajili msanii mwingine, lakini mimi kwangu mimi yani na siwezi nikakataa yani mwingine aje anisaidie mimi kazi.
Yaani kama kuna mwingine anafanya kazi vizuri, basi anaingia, tunafanya kazi pamoja. Na kama kuna wengine, sio kama tu mwingine, kama kuna wengine ambaye Rogatien Mwanamboka wanaweza wakamfurahisha, anawachukua, tunafanya kazi pamoja.
Ya, na kuna wale ambao wanakuwa na moyo zaidi sana wa kutokurizika na wengine kuingia kwenye lebo, na anajikuta kwamba labda anakuja kumharibia hivi, huenda yule atakwenda kuonekana mzuri kuliko yeye. Mambo hayo yote unaichukuliaje kwako?
No, no, no. Mimi sipo hivyo. Yaani kufanya kazi ni kufanya kazi tu. Kama wewe haujui na hujui, unaweza kaa peke yako, na kama hujui na uwezi ukajua tu. Sio kwamba kusema tu kwamba mtu amekuja ndo aje anizime mimi, ama mtu amekuja ndo aje asinizime mimi. Yaani kama nimekutania nazimika nitazimika, na kama sijazimika na sitazimika tu, hata aje siwezi nikazimika.
Ya, na tukiangalia zaidi sana ni show ngapi ambazo umeshawahi kushirikishwa zaidi sana katika mziki wa Baraka Flava, na ni kazi ngapi ambazo umeshawahi kuachia upande wako?
Ya cha kwanza mimi nimeshasema tu kwamba mnaweza mkaniita chipukizi, sababu mengi sijafanya. Nadhani bado mwanzo sana kuingia Ngoma Music.
Una ngoma ngapi sasa hivi kabla bado haujaingia kwenye Ngoma Music?
Ya ngoma nazo nyingi, lakini ilikuwa kama ni ngoma za uficho hivi, sababu bado nilikuwa sijaingia Ngoma Music. Lakini hivi ambavyo nimeshaingia Ngoma Music yapata kama miezi kama 3, nimeshatoa kwenye Ngoma Music, nimeshakuwa na ngoma kama 4 hivi. Lakini kabla sijaingia kwenye Ngoma Music ya na ngoma nyingi sana, na kuna wasanii ambao wengi walinishirikisha. Kuna Kaka Black, kuna Vil K nadhani mnamjua. Yeah, kuna wengi sana nimeshawahi kufanya fasi nyingi sana, nimeshawahi yani kukutana na wasanii wengi sana kufanya nao featuring. Yeah, lakini ilikuwa siji redioni, ilikuwa yani nilikuwa tu hivyo tu busy tu
Una mikataba ya miaka mingapi kwenye Ngoma Music?
kwenye Ngoma Music na mikataba ya miaka 5.
I see, yani miaka 5 ikiisha hivi una sepa zako.
Yeah.
Bana, twende kwanza kwake Rogatien Mwanamboka. Inakuwaje ukasajili wasanii na ukawapa sehemu ya miaka bro?
Ni kawaida kwa kila msanii ambaye akiingia kwenye kundi anapewa mkataba wa miaka. Yeah.
Au ndo ulikuwa kama vile uwezo wako ukienea hiyo miaka 5 uwezo umefilisika, au ndo maisha yameenda kabisa?
Hapana. Kwanza nimesema kwamba Ngoma Music mimi ndaipeleka mbali. Pia Yazaboy naye kupitia nyimbo zake na sauti yake ambayo ni nzuri sana atapeleka Ngoma Music, naamini hivyo atapeleka mbali kabisa Ngoma Music.
Ya, na inaonekana kama vile unajipendekeza, yani unajibebea peke yako mzigo wote. Tukiangalia ngoma ambazo unaenda kuziachia, unaachia peke yako na umshirikishi mtu ambaye ulienda kumsaini mkataba naye aendelee zaidi sana kusikika katika mji wa Baraka, inakuwaje? Maana wewe sasa hivi umeshakuwa na jina kubwa, ijapokuwa uko Bukavu, lakini jina lako lina trend katika mziki ambao unaendelea zaidi sana kusukuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii, hivyo hivyo kwenye radio ngoma zinapigwa, vitu kama hivyo. Haoni kama unaendelea zaidi sana kumzima msanii huyu ya The Boy kipaji cha underground zaidi sana?
Yazaboy kwanza nina nyimbo na Yazaboy ni tatu, ila mbili ndo ziko YouTube, na ya pili tumefanya na Babu Johnson, Ngoma Music imefanya na Babu Johnson wimbo moja Unisamee kwa YouTube.
Yeah.
Sio ase nikose kuimba na Yazaboy ndo atazimika, hapana. Kuna muziki, kuna nyimbo ambayo anaimba mwenyewe na kuna nyimbo ambayo mimi naziimba mwenyewe. Na akitoa ngoma inabidi aniambie ni hivi 1 2 3 Ngoma Music, na mimi sitaishia pale, ndiye naambia management, msanii fulani fulani anatosha chanson, msanii wetu wa Ngoma Music ambaye ni Yazaboy anatosha wimbo, ni aje kama atazuia au atakubali, ndio waache atoshe ile sawa.
Na leo tungetaka tufahamu zaidi sana management ya Ngoma Music.
Ya management ya Ngoma Music ambao wananisupport mimi na kundi langu ni ndugu zangu pamoja na marafiki zangu na pamoja tu na watu wa mitaani ambao wananisupport kabisa kwa kuendelea na kipaji changu tafadhali.
Tukiangalia zaidi sana Rogatien, sasa hivi unapatikana Bukavu kwa shule. Inakuwaje kuchukua zaidi sana jukumu la kusajili msanii kwenye kundi na wakati wewe bado upo shuleni unasoma?
Kwanza Yazaboy nimemsajili kabla sijakuwa na management. Hivi nimeshakuwa na management, kuna wengine wanahitaji waingie Ngoma Music, lakini bado na wana management inasema hapana, hatuwezi kusaini mwingine msanii kwanza. Hatujaona mafanikio mbele kwanza ya wasanii hao wawili ambao tuko nao kwenye Ngoma Music.
Labda tumalizie kipindi chetu, maana ndo hivyo tena, muda unaendelea zaidi sana kusonga. Labda upande wako ya The Boy unaweza kuwa na neno gani la mwisho zaidi sana kupitia muziki wako ambao unaenda kuufanya?
Yeah, mi siku zote nasema tu neno langu la mwisho, watu wazidi kunisapoti, yani wazidi yani kabisa kunilike siku zote, sababu Ninachofanya mimi nipo serious na ninachofanya mimi ni kizuri sana. Yeah, ndio hivyo, na nadhani na natumaini watapata matunda mazuri sana kutokea kwenye muziki wangu.
Rogation Mwanamboka.
Ya, neno langu la mwisho ni kwamba Baraka Flavor pia kamati ya kusapoti wasanii wa Baraka izidi kutusapoti kabisa, maana kama kisa alivyosema Yazaboy tuko serious ndio, na wazidi plito kusapoti nyimbo zetu za hivi punde. Karibuni tutakuja kutoa nyimbo zetu, na pia Ngoma Music wazidi kuisapoti. Tuko hapa kwa sababu donc hakuna kuwapatisha haya, ndio kwa ngoma zetu ambayo tunaenda kuzipiga, na pia Ngoma Music haitawapatisha haya. Tuko pamoja pia Bukavu na Burundi tutawafikisha mbali Baraka Flavor. Ngoma Music lina account yake pia, na Yazaboy na account yake, na mimi na account yangu. Iko sawa vile WCB. WCB ina account yake, Diamond na account yake, Lava Lava hivyo hivyo.
Huenda tu niseme shukrani kwa muda wenu, big up sana. Labda ndugu msikilizaji, mlikuwa nami katika kipindi hichi cha DTG na wasanii, na tulikuwa naye ambaye anaitwa Rogation Mwanamboka kutoka kwenye Ngoma Music. Hivyo hivyo alikuja kumtambulisha msanii wake ambaye ni mpya zaidi sana kwenye tasnia hii ya mziki wa Baraka Flavor, ambaye ataendelea zaidi sana kutumikia miaka 5 yupo chini ya uongozi wa Ngoma Music, ambaye ni Yazaboy.
RQD Fefe
Anakuambia yeye ni kijana mdogo sana lakini mrefu wa mashauri.
Jerome, patron de patron Yaza.
Sina la ziada ndugu msikilizaji.
Ngoma Music, Rogation Mwanamboka, Master Faku Pro. Let's go.
Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wetu. Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wetu.
Asubuhi kumekucha, pato na barikiwa. He Mungu, sifa zirudi kwako, ndicho lichomua. Kanisani tunaingia, maneno ni yale yale. Usingie ndani ya nyumba ya Bwana mikono wazi. Petro alivyoingia mikono ilikuwa wazi. Juu utayaminia, lakini utayasikia. Tunaoyafanya kwako tunani tunangamia. Kwanza umetupa akili ya kujaza hii dunia, pili katupa uwezo tumkanyage shetani, ukatufungua macho tujue sehemu za siri, ukatupa ujasiri kwa kuyajua mazuri, ukaumba masikini pamoja na matajiri. Dunia wizi malaya imekuwa kakipaji. Kuna mapasa elekeza kanisa zako shimoni, mafundisho ya uongo imejaa mitaani, wanakushusha samani wakisema uwe ni nani.
Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wetu. Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wetu. Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wetu. Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wetu.
Matukio mabaya yanazidi kanisani na nafasi ya kuabudu imekuwa ya kamari. Kuna wengine wasopenda dunia tuione kesho, wapo wanapenda milele tule kwa macho. Kumbuka ulichosema, tutakula kwa jasho, hukatufunga na macho tusiyaone ya kesho. Madada wanajiuza kama yale ya Sodoma, binadamu hakuna upendo, twazidi kurudi nyuma. He Mungu, tunakuomba takasa hii dunia, hilo cha matamanio, vipo vingi vilio kwa sisi wanadamu tunekutega sikio. Nasema mambo yaliyo, sisemi mambo yasiyo. Imani za wanadamu wanapenda vya dunia, mwisho wao wanalia na mambo ya dunia, wanakukimbilia tatizo likiwakumba.
Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wetu. Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wetu. Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wetu. Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wetu.
RQD Wix, Fefe, Bosi Hibra na Petit C, Didi Recha, Ngoma Music, Kaprimo, Mama Lea.